Kwa kadiri ya kiwango cha moto kinavyopungua katika ulimwengu wa roho, kuna aina ya mapepo ambayo wewe unaweza ukamudu. Inawezekana ni mapepo yanayokaa kwenye baridi. Ukiwa na uvuguvugu kidogo unaweza ukakemea hayo mapepo yakaondoka. Lakini kuna aina ya mapepo ambayo yanakaa kwenye joto, kwenye moto. Wewe ukiwa na uvuguvugu, maana yake ni kwamba wana mamlaka kuliko mamlaka ulionayo. Huwezi kuwaondoa mahali walipo. Lakini unapoendelea kujichochea, vile unavyozidi kuwa na moyo wa kutaka kumkaribia Mungu, ndivyo unavyozidi kupata nguvu. Ule moto unakufanya na wewe kuanza kuwa moto. Haleluya. Ghafla katika ulimwengu wa roho kuna aina ya roho ambazo zikikuona lazima zikimbie. Kwa nini? Kwa sababu zinaona moto. Maana yake ni kwamba utawala ulionao au mamlaka ulionayo ni ya kutawala falme walionayo wao. Umewahi kufikiri teknolojia ya solar power, maajabu yake ni ya namna gani? Solar ukiweka kwenye jua, maana yake ni kwamba ina jirecharge. Kwa kiwango cha mwanga kinaongezeka kulingana na vile ilivyopata nini? Joto kutoka kwenye nini? Kwenye jua. Ndivyo alivyo mtu mwenye shauku au mwenye tabia ya kukaa mbele za Mungu kwa muda mrefu. Wakati unapodhani kwamba una uwezo wa kubadilisha mazingira mahali fulani, kabla hujaingia kwenye hatua ya kutaka kubadilisha mazingira, ni vizuri ujue kwanza aina ya falme zinazotawala hapo ni za namna gani. Kwa mfano, unapokuja Moshono, kabla ya kujenga Moshono, lazima ujue watu wa Moshono ni watu wa namna gani, wanapendelea nini, ni nini wanachokiweza zaidi na ni nini kimewashinda kufanya zaidi. Ukiona kuna mahali ambapo watu wa Moshono hawajafikia, maana yake ni kwamba kuna roho katika ulimwengu wa roho inayowapinga wasifikie kwenye hatua nyingine. Inawezekana unielewe. Unaweza ukaenda kijijini au kwenye vijiji ukatembelea, ukakuta kuna vijiji vina maendeleo, nyumba nyingi za pale ni za bati, za kuchoma, za bloku, watu wamejenga vizuri. Lakini ukisogelea kijiji kingine unaweza ukakuta nyumba za bati ni za kuhesabu. Inawezekana ni bati mbili, tatu, zingine zote ni za nyasi. Sasa ili uende pale na kuleta mabadiliko, maana yake ni kwamba unahitaji nguvu zaidi ya ile falme inayotawala pale, kwa sababu wale wenzako wamepigana, wameshindwa kushinda ile falme. Ili wewe ulete mabadiliko, lazima uwe mtu uliye na nguvu ya kumiliki, ndipo mahali pale patakapobadilika. Sasa ili ulete mabadiliko, kama unaona kwamba huna nguvu ya kupambana, maana yake ni kwamba utakapoanza kuleta mabadiliko na huna uwezo wa kumiliki, utakufa. Na ndio maana tunaweza kuwaona watu wakitoka mjini wakienda kijijini kutaka kujenga, hata kama alikuwa na pesa, ile pesa inaisha yote na hajafanya chochote. Tatizo sio kwa sababu yule hajui matumizi, tatizo lipo katika ulimwengu wa roho. Roho inayotawala pale ni roho ya aina gani? Usipoijua hiyo roho, kuna uwezekano wa wewe kuwa chini ya utawala wao, na mwisho utapoteza mwelekeo, kwa sababu zile roho ndizo zitakazokuamulia namna ya kuishi. Unapotaka kuwa na uwezo wa kudominate au kutake dominion, kutawala, lazima ndani yako kuwe na nguvu na sio mamlaka. Mamlaka inatosha kuoperate kwa viwango fulani, lakini nguvu inakupa uwezo wa kuoperate nje ya mipaka. Na unapokuwa na uwezo wa kuoperate nje ya mipaka, ndipo unapopata access ya kutawala. Kwa mfano, wewe ni Mkristo na umepewa mamlaka. Umeona kuna mtu amekuja na shida, ukamwombea, alikuwa na ugonjwa wa mafua akapona. Maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa roho wewe una mamlaka zaidi ya ugonjwa wa mafua. Lakini usifikiri kwamba hiyo mamlaka ulionayo inaweza kumponya mtu mwenye kansa, kwa sababu mamlaka ya roho inayotawala kwenye ugonjwa wa kansa ni kubwa kuliko mafua. Unapoikemea kansa, lazima uelewe aliyoko nyuma ya hiyo kansa ni nani. Kama huna nguvu, kansa itaendelea kuwepo milele. Sasa kinachoweza kukupa nguvu ya kufikia kwenye hatua ya kuifanya kansa na yenyewe iondoke ni ile nafasi unayoitoa kwa Mungu. Unapokuwa mwombaji wa dakika moja umechoka, hutakuwa na nguvu, isipokuwa utabaki kwenye viwango vya mamlaka. Tena mamlaka yako itakuwa ni mamlaka ya chini. Kadiri unavyoendelea kuwa na bidii ya kutaka sana kukaa mbele za Mungu, ukakaa dakika 5, unaomba mbele za Mungu dakika 5, mawazo yako yote umeyaconcentrate kwenye maombi, uwezo wa kuanza kupambana na nguvu za aina ya juu ya pale ulipopambana utakuwepo. Maana yake ni kwamba ukisikia mwenye ugonjwa wa tumbo linauma, Unaweza ukaombea akapona. Maana yake ni kwamba uwezo wako wa kutawala katika ulimwengu wa roho umeongezeka kidogo kwa vile ulivyo na bidii ya kukaa mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna unapokea moto wa kuchoma tatizo au ile roho ya tumbo au lile lipepo linalosumbua kwenye tumbo la huyu mtu. Lakini usifikiri kwamba huo uwezo ulionao unaweza kuponya mtu aliyevunjika mifupa ikajiunga. Haiwezekani. Ndio maana Yesu anasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa nini? Kwa kufunga. Sio tu kufunga kwa kutokula. Tafsiri yake ni kuwa na muda wa kutosha wa kukaa mbele za Mungu bila kuwa na namna ya kuondoka. Sasa watu wengi huwa tunadhani kwamba Yesu alimaanisha tufunge. Kwa hiyo tunaweza tukasema tufunge siku 21, ni sawa, hiyo ni nzuri kabisa. Lakini je, tukifunga bila kula alafu hatuombi itatupa nguvu? Kwa kuna watu wanaweza kufunga lakini hawaombi na wanadhani kwamba wanaweza kuwa na uwezo wa kumiliki. Haiwezekani. Na ndio maana tunaona maisha ya Yesu yalikuwa ni ya kufunga na kuomba. Lakini kufunga kwake Yesu kulikuwa ni kwa kukaa mbele za Mungu muda mwingi. Ukiangalia Wakristo wengi, ni wachache sana walio na nafasi ya kukaa robo saa wanaomba mbele za Mungu. Ni adimu sana kuwapata wanaokaa nusu saa. Ni vigumu sana kuona mtu akikaa kwenye magoti kwa muda wa lisaa. Sio jambo rahisi kumkuta mtu amepiga magoti kwa muda wa masaa mawili, amekaa hapo anaomba masaa mawili. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa watu wengi. Sasa watu wa namna hiyo lazima watawaliwe na falme, watakuwa under dominion ya zile spiritual kingdoms. Kwa hiyo huwezi kufika Moshono ukawa mtu wa kuleta mabadiliko, never. Kwa sababu Moshono imetawaliwa na wafalme, na wafalme wana nguvu ya kuoperate kuliko unavyofikiri. Ukitaka kuona mabadiliko, ukitaka kuona mabadiliko katika ulimwengu wa roho, ili uwe na uwezo wa kuwa na neno la mwisho katika utawala, anza kufanya mazoezi. Zoezi namba 1 ni la kukubali kwanza kujikana nafsi yako. Kujikana tafsiri yake ni nini? Kujikana tafsiri yake ni kwamba utajizuia kutokufanya mambo yoyote yanayotokana na mwili. Mambo ya mwili ni dhahiri: kiburi, usuda, chuki, wivu, masengenyo, uzinzi, uasherati, lakini kukosa upendo, manunguniko, kutosamehe. Yaani hata kama mtu amekukosea, wewe utajiona kwamba una haki. Ona kwamba huna sababu ya kumhesabia hatia mtu aliyekukosea. Watu wengi wanashindwa kupata neema ya kufanya vitu vikubwa katika ulimwengu huu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa sababu hawajakubali kujikana nafsi zao. Akiwa na kitu fulani kwenye mwili wake anatamani akitimize. Alizoelea kunywa pombe, akisikia kiu kidogo anashindwa kujizuia. Sasa ngoja niende nionje hata glasi moja tu. Bado hujakubali kujikana. Kwa namna hiyo unajitenga mbali na vitu vingi vya thamani. Jambo la pili, kutokukubali kuhesabu gharama, au andika usihesabu gharama. Kutokuhesabu gharama. Kutokuhesabu gharama maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba utaona hasara kwa kufanya kile unachotakiwa kufanya kwa faida ya Mungu. Watu wengi wanakosa kufikia viwango vya kufanya mambo makubwa kwa sababu wanahesabu gharama. Ukimwambia funga siku tatu, nakwambia ai, nitaweza siku tatu bila kula. Anajihurumia, anahesabu gharama kwamba hivi na nikikonda kesho si ataanza kuniona mimi ni mgonjwa. Jambo la tatu ni kuwa mtii, kutii maagizo ya Mungu au kutii neno la Mungu. Jambo la nne, neno la Mungu au neno la Kristo lisipungue ndani yako. Kwa sababu mtu aliye na neno la Mungu ndani yake kuna vitu vinavyochochea ile hali ya kukaribia patakatifu pa patakatifu. Watu wengi kwa kukosa neno, hata kama kukiwa na jaribu, hawana mahali pa kusimamia. Lakini aliye na neno ana mahali pa kusimamia kwa sababu atayasemesha mazingira kupitia neno. Jambo la tano, hilo ni la ngapi? La nne. Jambo la tano, bidii ya kukaa mbele za Mungu. Bidii ya kukaa mbele za Mungu hapa ni mahali ambapo nitakaa sana au tutakaa sana. Bidii inayozungumza ya kukaa mbele za Mungu maana yake ni hii: ndani yako kuwepo na tabia ya kuwa na shauku ya kumkaribia Mungu kila saa, kila dakika, kila siku, kila wiki, kila mwezi. Na hii maana yake ni hivi: uondoe tabia ya kuomba wakati wa kulala tu au kuamka tu au unapokuwa na shida Fulani au anapoona kuna shida fulani ndipo anapoomba. Huyu mtu hawezi kuwa na nguvu ya kumiliki, hawezi kuwa na uwezo wa kutake dominion. Mtu anayeomba dakika moja, dakika mbili, dakika tano, mawazo yameshaama, anaanza kuwaza kuhusu maisha, kuhusu changamoto anaweza kukutana nazo, hawezi kuwa na muda wa kusikia Mungu anachowaza. Na katika ulimwengu wa roho, mapepo yanajua aina ya watu na jinsi ambavyo wanavyoweza kudili nao. Siku ya Ijumaa nitakuelewesha vizuri. Kuna aina ya mapepo yanayodili na aina ya watu fulani, watu walio na taaluma fulani, watu walio na mafuta fulani. Kuna aina ya roho zinazodili nao ili kuyang'oa yale mafuta au zile huduma au zile karama au talanta walizonazo na kuwaacha wakiwa watupu. Na nitakwambia mambo ya kuwa nayo makini. Natamani ufike mahali uwe mkuu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wametofautiana. Kuna mahali ambapo ukipita kila pepo litakuvaa. Lakini kuna mahali ukipita kulingana na mamlaka ulionayo, mapepo yanaanza kukukimbia ukiwa mita 1000. Yaani wanapata taarifa kwamba huyu mtu anapita maeneo haya, ondokeni mtaangamia. Kwa nini? Kwa sababu wanajua uwezo ulionao ni utawateketeza wote, hawataweza kustahimili presence yako. Lakini kuna mahali pengine wewe kulingana na Yesu wako uliye naye mdogo ndani yako, yaani nakwambia hata ukipita unasema huyu hatuna shida naye. Mmewahi kusikia ile story wakati akina Paulo walipokuwa wanahubiri Injili wakafanya miujiza na nini, kuna mahali fulani watu fulani unawafahamu vizuri, na wao wakajifanya kwamba wanaweza kuhubiri na kuwafungua watu. Umewahi kusoma habari za wana wa Skewa, eh? Walipomwona mtu mwenye pepo akaanza kusema, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo na nini, toka, mtoke mtu huyu. Yule mtu unajua alichojibu ni nini? Hakuogopa jina la Yesu. Unanielewa vizuri? Wanasema wale pepo wakamjibu, wakawajibu hivi, ninyi ni akina nani? Kwa sababu Yesu tunamjua. Unajua tafsiri yake ni nini? Na Paulo tunamjua. Ninyi ni akina nani? Maana yake ni kwamba wale pepo walikuwa na uwezo mkubwa kuliko wale wana wa Skewa pamoja na kulitumia jina la Yesu. Haleluya. Natamani nimalize kwa leo.